Ni Jumatano ya Novemba 14 ya mwaka 2018. Habari ya asubuhi Tanzania, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa kutoka studio za Dailynews Digital. Mimi ni Janet Mesomapya kukuletea uchambuzi wa vichwa vyetu vya habari vya kwenye magazeti yetu ya Dailynews pamoja na HabariLeo, tukiangalia kurasa za mbele pamoja na za nyuma. Karibu sana sana, lakini kabla ya kutajia habari hizi kubwa zinazopatikana kwenye magazeti yetu ya leo, ni kusomea msamiati wetu wa leo, ambapo kila siku napata fursa ya kujifunza neno jipya la Kiswahili, na neno la leo ni pagaro. Maana ya neno pagaro ni vazi linalovaliwa aghalab na mwanamke kwa kujifunga tumboni. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Dailynews ambapo habari mbalimbali zimetokea kwenye ukurasa wa mbele. Moja kati ya habari hizo ni ahadi ya serikali kuanza kununua korosho kwa bei ya shilingi 3,300 imeanza kuzaa matunda baada ya kuripotiwa kutoka Lindi kwamba tayari tani zaidi ya 4,000 zimekusanywa. Hiyo ni moja kati ya habari zilizotokea kwenye ukurasa wa mbele, ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini habari nyingine ni serikali imekuja na mpango utakaowezesha majeruhi wa ajali za barabarani kupata huduma za afya eneo la tukio kabla ya kupelekwa vituo vya kutolea huduma, lengo ikiwa ni kupunguza vifo ambavyo vinatokana na ajali hizo. Hiyo ni habari nyingine pia, habari njema kabisa hiyo. Unaweza ukaisoma kwenye gazeti la Dailynews la leo. Habari nyingine imetokea kwenye ukurasa wa mbele ni tathmini ya athari za kijamii na mazingira katika mradi wa bomba la mafuta kutoka Tanga hadi Hoima nchini Uganda, iko katika hatua za mwisho. Ni habari nyingine pia ambayo utaipata undani wake kwenye gazeti hili la leo. Na nchi ya Somalia yaongeza juhudi ya kufuatilia ombi lake la kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni nyingine pia hiyo kutoka kwenye gazeti la Dailynews. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani, tunaona timu ya Mbabane Swallows ya Eswatini yaionya Simba kuelekea mapambano ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni habari ya michezo kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia TFF yafungia viongozi wawili wa Yanga. Mbao FC yapata bingo yajumuishwa kwenye michuano ya kombe la SportPesa. Ni nyingine ambayo utaipata kwenye kurasa za nyuma za gazeti la Dailynews. Lakini pia kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 23 kupambana na Burundi leo. Ni habari nyingine pia hiyo ya mchuano dhidi ya kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 23 pamoja na kupambana na Burundi siku hii ya leo. Ukipata nakala ya gazeti la Dailynews utasoma kwa undani kabisa habari hizo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo pia utapata habari mbalimbali, na moja kati ya habari hizo ni waziri na watendaji wa Wizara ya Viwanda watinga Mtwara usiku suala la korosho. Ni habari hiyo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Nyingine ikiwa ni wakulima wapongeza uamuzi wa serikali kununua korosho. Ni nyingine pia utaipata kwenye gazeti hili. Lakini pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akerwa na ubadhilifu dhidi ya mradi wa NSSF eneo la Dege Beach jijini Dar es Salaam. Ni nyingine ambayo utaipata hiyo. Imekuwaje kama utapata gazeti la HabariLeo. Na wanasiasa wakongwe na mfanyabiashara maarufu Rostam Aziz watinga Ikulu. Ni habari kubwa pia hiyo ambayo imetokea, unaweza ukaisoma ukipata nakala ya gazeti hili. Kwa upande wa habari za michezo, wanachama Yanga walioitisha mkutano wa waandishi wa habari kumradhi, kusitisha uchaguzi, wafungiwa miaka 3 na watozwa faini ya shilingi milioni 2 kila mmoja wao. Ni habari ambayo pia imetokea kwenye gazeti hili la HabariLeo ukurasa wa nyuma, na pia nimetoka kuisoma kwenye gazeti la Dailynews kwenye ukurasa wake wa michezo. Timu ya taifa chini ya miaka 23 kukipiga na Burundi ili kufuzu AFCON ni nyingine pia hiyo. Na Simba imeanza maandalizi kwa ajili ya mechi dhidi ya Mbabane kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ni nyingine pia hiyo ya michezo ambayo utaisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Leo hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Dailynews pamoja Na HabariLeo. Unaweza ukapata nakala zake kujisomea habari hizi, lakini pia habari nyingine zilizo kwenye kurasa za ndani, habari za ndani pamoja na nje ya nchi. Lakini pia endelea kukaa karibu na subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali, na tufuatilie kwenye tovuti zetu za HabariLeo na Dailynews na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili kuhabarika. Asante sana, mimi ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.